Naitwa John Theodory, ni katibu wa idara ya CYM, yani vijana na watoto hapa kanisani Shalom Temple. Tunamshukuru Mungu kwa ujumla kwa mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa neema, tumefanya mambo mengi makubwa, na moja ya malengo ya kufanya kwa mwaka huu lilikuwepo lengo la kuandaa wiki ya vijana. Tumeshiriki wiki ile ya jumla ya kitaifa mwezi wa sita, lakini pia tukawa na hii ya kwetu nyingine ambayo tulikuwa tumeilenga ili tufanye jambo lingine kubwa kwa kanisa. Na tumeshaanza tayari tangu Jumatatu ya wiki hii mpaka leo tunaendelea. Tunaye mchungaji mzuri sana kutoka Nkinga anaitwa Dr. Tito Chaula. Tunapata mambo mazuri sana. Kwa hizi siku zilizobaki, kama mtaweza kufaulu kufika, itapendeza sana. Yako mambo mazuri, anafundisha masomo matatu. Somo la kwanza ni mahusiano, somo la pili ni kijana na uchumi, somo la tatu ni kijana na utumishi. Kwa kweli tunapata mambo mazuri. Tuliamua kufanya mara mbili mwaka huu, na mara nyingine miaka mingine tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu ile mwezi wa sita ni kama haitutoshi kujipanga vizuri. Tumekuwa tukipanga kufanya mambo makubwa. Nakumbuka sherehe ya mwaka jana tulijipanga kununua vyombo vya mziki ili tufanye mkutano vizuri kwa vyombo vyetu. Kwa hiyo kwa miezi sita isingetutosha sana sisi kuandaa fedha za kutosha. Hivyo tutaweka wiki nyingine ili tukusanye fedha, na tunamshukuru Mungu tulipata fedha za kutosha. Na mwaka huu pia tumepanga tufanye kitu kwa ajili ya kanisa. Sasa ndani ile miezi sita isingetutosha, ndio maana tukashiriki ile ya mwezi wa sita, alafu baadaye tunafanya kwetu ili tufanye mambo mazuri kwa kanisa. Watu waone kwamba kuna vijana, sio tu kukaa, waone tupo nafanya kazi. Ninachojua na ninachofahamu, Shalom Temple ni dini kubwa. Na kama umewahi kufika pale kwenye madhabahu, kuna mapungufu fulani tumeyaona, na sitaki kusema mapema kwa sababu tunataka tufanye surprise kwa kanisa. Lakini ukitaka kushuhudia, nafikiri Jumapili mchana ile kwenye saa 5 saa 6 hivi tutakuonyesha jinsi gani tunaboresha madhabahu. Mpaka sasa hivi tumeshakamilisha taratibu zote, kila kitu kiko tayari. Utaona tunapoboresha. Maana nikisema sasa hivi nitaharibu kabisa. Mpaka sasa hivi niseme tuna karibu asilimia 95 ya maandalizi yote. Kwenye mahudhurio siku ya kwanza tulikuwa na vijana 90 siku ya kwanza. Tunavyoendelea vijana wanaongezeka, mpaka jana tulikuwa na karibu vijana 130 ambao wanahudhuria semina. Kwa hiyo upande huo tumefaulu. Na kwa upande wa maandalizi, ninaamini Jumapili atakayekuwepo Jumapili atapata kitu cha tofauti. Kwanza tumejipanga maeneo mbalimbali. Kiuimbaji tumeshafanya mazoezi ya kutosha, tuna nyimbo za kutosha za aina tofauti. Whether ni wa zamani, whether ni wa sasa hivi, whether ni wa miaka ijayo, utaburudika tu kwa namna tofauti. Maana tumejipanga kwa kila rika, kwa wakubwa, kwa wazee wa zamani, kwa wa sasa, wote tumejipanga. Lakini pia tunavyo vitu vingine ambavyo nikivisema sasa hivi nitaharibu. Ila tuna vichekesho maalum kwa ajili ya kuwafanya watu wafurahi wanapokuwa kwenye ibada ya Jumapili, wasisikie kabisa wala wasiwaze vitu vingine tofauti na hiyo ibada ambayo itakuwepo Jumapili. Kwa tumejipanga vizuri. Mimi nimeingia kwenye idara ya CYM tangu 2013 na tumefanya kila mwaka tumekuwa tukifanya sherehe, isipokuwa mwaka 2017 ndio hatukufanya ile ya mwezi Novemba kwa sababu zilikuwa nje ya uwezo wetu. Na kila mwaka tumekuwa tukifanya vizuri, isipokuwa ya mwaka huu imekuwa ya tofauti sana. Kwanza mchango umepungua kutoka kwenye 15 kuja kwenye 10. Kwa hiyo vijana wengi wamehusika. Lakini pia pamoja na kwamba kiwango kimepungua, yale malengo tulikuwa tumejiwekea yote tumekamilisha karibu kwa asilimia 90 na kitu. Kwa ujumla tuko vizuri. Na nafikiri kwa jinsi tunavyotembea miaka mitatu ijayo tutakuwa watu wa tofauti sana. Ziko siri nyingi, lakini siri ya kwanza ni kuhakikisha umoja haufi. Na umoja huwa unaoa na vitu vichache. Kitu cha kwanza ni eneo la fedha. Kama vijana hawajui chochote kinachoendelea kwamba fedha zimetumika wapi, fedha zao zinaenda wapi, hilo ni kitu cha kwanza kabisa kinachoshusha umoja. Kwa sisi kwenye eneo la fedha tumejidhatiti. Tumefanya karibu kila miezi mitatu tunatoa taarifa, kila baada ya miezi sita tunatoa taarifa nini kinaendelea. Kwenye vile vikao vya halmashauri ambavyo huwa tuna present taarifa kabla ya hapo au baada ya hapo, huwa pia tunawaambia vijana kwamba tumefanya 1, 2, 3, tumeongeza hiki. Mfano ukimuuliza kijana wa Shalom Kwamba nini kinaendelea kwenye site, atakwambia sasa hivi kinachimbwa kisima, maana yake anajua nini kinaendelea. Anakwambia baada ya kisima nini kitafuata, wana taarifa, wanajua baada ya kisima tunaweka miradi pale. Kwa hiyo wanahusika kwa namna moja, kwa sababu wanajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo cha msingi ili utembee na watu vizuri, umoja usife. Eneo la fedha kwanza mliweke vizuri. Ukishaliweka vizuri ni rahisi kumwambia mtu leta fedha, kwa sababu ile uliotupa tumetumia sehemu fulani. Sasa hajui imetumika wapi, na tunamwambia leta hela, ni ngumu, hawezi kuchangia. Kwa pale umoja unakatika na watu wanashindwa kufanya kazi. Na bila fedha haujafanya lolote. Kwa ujumla lile eneo hatuwezi kukodisha. Sababu tulipojaribu kufikiria na kutafakari kwa mwaka huu tumewaza mambo yafuatayo. Kwanza, kwa sababu kule hakuna maji, tuliwaza tupate maji. Baada ya kupata maji, tuna vijana wetu, tuna system yetu ya vijana ambayo kila mtu amejieleza na uwezo gani. Kuna watu wamesomea kilimo, kuna watu wamesomea biashara, kuna watu wamesomea kwa namna moja au nyingine. Kwa baada ya kumaliza kuchimba kisima, kama viongozi tutateua kamati ya usimamizi wa miradi. Na kitu cha kwanza ambacho tumekipanga ni kuhakikisha eneo la kilimo. Kuna kijana wetu mmoja anaitwa Joram Quality, amemaliza na degree ya kitu. Nafikiri yeye ndio atakuwa mwenyekiti kama mambo hayatabadilika. Kwa hiyo akisimamia miradi kwa taaluma yake, anasimamia kilimo. Maji tutakuwa nayo, umwagiliziaji utaendelea. Lakini pale tuligundua kwenye ile eneo kuna vichuguu kama vitano hivi. Kwa pale kuna fursa pia ya matofali ya choma. Kwa kiangazi mwakani tunatengeneza tofali ambayo vile vichuguu tunaviondoa, kuvikata, kuviweka level, huku tunatengeneza biashara ya matofali. Kama tutashindwa kutengeneza biashara ya matofali, tutafyatua kwa ajili ya ujenzi wetu. Kwa hiyo tunayo malengo makubwa kule, na sasa kuna majaruba machache ambayo yako kule tunajaribu kutafakari na kuona angalau tulime mpunga lile eneo. Na tulishafyeka, ukifika sasa hivi liko flat. Kilimo cha mahindi na nini bado tuna wasiwasi na mifugo. Inabidi sasa mpaka tujenge kajumba tuweke pale ndio tuweke kilimo sahihi, ulinzi ukiwa wa kutosha. Ya mwaka huu wakati tunaingia, malengo tuliojiwekea ilikuwa ni kufanya mikutano 6. Na tulitembea vizuri. Mwezi wa 3 tulifanya mkutano, mwezi wa 6 na mwezi wa 8 tulifanya mkutano. Lakini baada ya hapo ni kama nguvu kubwa tulielekeza upande wa maandalizi ya hii wiki ambayo tunaifanya leo. Kwa hiyo kama tungefanya mikutano na yenyewe inatumia pia fedha, tungeweza kuathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tukawa tumesitisha kwanza mikutano ili tukae upande mmoja tu wa kuiandaa hii wiki ya vijana. Na mwakani hii kitu itaendelea na itakuwa imeboreshwa kwa viwango vikubwa. Vyombo vya muziki tunanunua na kanisa limetusapoti, linaweka nguvu kubwa. Kwa mikutano yetu ya mwakani itakuwa mingi zaidi kuliko ambayo tungefanya mwaka huu. Kwa hakuna kwamba kwa sababu labda uongozi umebadilika au namna gani, ni mipango tu tuliamua kusitisha ili tudili eneo moja tufanikishe. Ya wakati mwingine tunaweza tukatumia akili zetu, lakini ili idara pia itembee, maombi ni ya muhimu. Namshukuru Mungu tumepata mwenyekiti pia ambaye amebezi sana kwenye eneo la maombi. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza tushafanya maombi ya idara kama kamati tendaji, lakini pia tushafanya maombi ya viongozi wote na kamati zetu. Tumefanya pia mkesha wa vijana wa maombi. Kwa hiyo issue kubwa pia ya msingi, ukimwomba Mungu ni rahisi hata kuwatengeneza wale wengine ambao wana vichwa ngumu. Kuna wale wenye vichwa ngumu, lakini pia kuna wale wenye mioyo. Yaani ukijaribu kumvuta tu kwa nguvu ya kawaida haiwezekani. Kwa apply maombi, jaribu maombi, weka maombi pale, utaona watu wote wanakusanyika na wanarejea pamoja. Shetani hapendi tuwe na umoja. Ndio maana Yesu wakati anaondoka alituombea umoja. Alijua kabisa kwamba shetani hapendi. Sasa ili tuimarishe umoja, maombi ni muhimu sana. Weka maombi, lakini muwe transparent. Msifiche vitu. Kabla mjafanya vitu, shirikisha vijana wako. Wameafiki, wamependekeza vitu fulani fulani. Mfano sisi tarehe 22 mwezi wa 12 tutakuwa na mkutano wa mwaka wa vijana wote. Na kule kwa watoto tutapata wawakilishi, kuima pia tutapata wawakilishi. Kutoka hapo tutapata mapendekezo, wanataka mwaka 2020 tutembee kwa staili ya namna gani. Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea mwaka 2020, tunatembea yale malengo ambayo tumejiwekea kwenye mkutano mzima wa mwaka. Kwa waangalie namna ya kuweza kutembea na, kama wewe ni kiongozi, angalia namna ya kuweza kutembea na watu wako. Jaribu ku apply hizi ambazo tunazitumia mbinu, unaweza ukafika mbali zaidi.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka Pale njia panda ya Dolphin unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.